Pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mateso sawa sawa na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Tunawashukuru. Niombe maaskofu na wachungaji mwape nafasi pamoja na wazee wa ushirika kuja eneo hili mahali ambapo kaburi limeandaliwa. Ile njia naomba itumike na wale ambao tunawatangazia. Wengine naomba eneo hili hatutatosha, hatuwezi kuenea hapa wote, familia na viongozi wa ibada na wale viongozi wetu wa serikali ambao wameshaketi. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Asanteni waliosimama, naomba tuketi, naomba tukae.
Asanteni mpaka hapo.
Tutafuata utaratibu ulio katika ukurasa wa 6 kuanzia ukurasa wa 6 na kuendelea kwenye vitabu vyetu vya ibada. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Na mimi nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala sio mwingine. Katika hili pendo la Mungu lionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka na kwa kufanya ni Mungu Bwana. Tupokezane kwa pamoja. Kupandwa katika uharibifu, kupandwa katika aibu,
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu na mpendwa wetu Dr. Reginald Abrahamu Mengi katika maisha haya, sisi tunaweka mwili wake ardhini. Dr. Reginald, uliumbwa kwa udongo na unarudi tena kuwa udongo kwa udongo na mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi tunajua ya kuwa hatuachi tushindwe na nguvu ya huzuni ya mauti. Kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasiokuwa na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye ushirika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Tupe leo riziki yetu.
Ibada yetu ya leo, askofu wastaafu Dr. Kweka Mama, Dr. Shao pamoja na mama mchungaji kiongozi ushirika wa Moshi mjini, mchungaji kiongozi ushirika wa nyumbani hapa Kisereni. Tuombe mashada yao yasogezwe hapa, viongozi wa dini, viongozi wa kanisa walipo. Mashada yao naomba yaletwe. Kamati inayohusiana na mashada na maua yote naomba.